Naitwa Amur Rajab Salum, ni mkaguzi katika kutoka ZBS wa vyombo vya moto.
Mmeanza operesheni hii ya kuangalia ni katika maeneo tofauti, lakini jana leo ni operesheni ya kuangalia mipira ambayo inatumika kwa gari. Nini hasa leo?
Lengo kuu ni kuwapa taaluma waingizaji wa matairi, ni matairi gani ambayo yanatakiwa yaingizwe, ni matairi gani ambayo yanatakiwa yasiingizwe ndani ya nchi, na vile vile kuna requirement ambazo tunazitaka ziwepo katika maringi ili kuhakikisha matairi ambayo wanaingiza yako na ubora kwa matumizi.
Kuna ukaguzi wakati mwingine, kuna ile kufanya tafiti kujua wale ambao wanakengeuka na wale ambao wanafanya vile ambavyo taasisi ya viwango inataka. Kuna kiasi chochote wafanyabiashara ambao mmewabaini na mnachukua hatua gani?
Kwa hatua za mwanzo tulikuwa tuliandaa warsha mbalimbali ambazo ziliwahusisha watu wanaoingiza maringi katika session tofauti tofauti, ambapo tulifanya katika Baraza la Wawakilishi la zamani. Hapo tuliwapa miongozo ambayo ilikuwa inatolewa bure kwa waingizaji wote wa matairi kujua ni matairi gani ambayo yanatakiwa yaingie ndani ya nchi na yapi ambayo hayakutakiwa yaingie ndani ya nchi.
Kwa kiwango gani mmefanikiwa kudhibiti kwa wale ambao wanaingiza? Inawezekana pia hata kama yametumika lakini hayafai pia kwa kutumika kwa sababu tu yanaweza kuhatarisha maisha ya watu.
Kwa kwetu sisi mpaka sasa hivi tunafanya ukaguzi bandarini. Tairi inapoingia kwanza tunalifanyia ukaguzi bandarini. Kuna wakaguzi wetu pale wanakagua, na baadhi changamoto kubwa tuliyoikuta pale kwamba kuna matairi ya used yanakuwa yanavishwa ndani yake. Sasa kuyapata yale ya ndani inakuwa ni ngumu mpaka utakapo yule muuza maringi mwenyewe atakapotaka kuamua kutoa la ndani ndio tunaweza kulijua condition yake. Lakini kwa condition ya juu physical tunaweza tukaziangalia kule kule katika port of entry.
Na taasisi ya viwango inakuwa inatoa muda gani kukagua kuona hata yale ambayo yako katika mzunguko wa kibiashara yakiwa yamepitwa na wakati basi anatakiwa sio katika biashara?
Tuna kitengo kinaitwa market surveillance ambacho hicho ni kwa ajili ya kutembea masokoni kwa bidhaa zote, si matairi peke yake, ila ni kwa bidhaa zote ambazo zimo ndani ya nchi, zipo ndani ya soko na zinatakiwa zikaguliwe kuangalia uhalali wake na ubora wake bado upo katika condition ile ile, kwa sababu unapoliingiza tairi unaweza ukaliingiza mwaka 2020, 2022 let's say kama hivyo, lakini ukakuta ile tairi kwa muda ambalo ulikagua lilikuwa bado liko ndani ya muda, lakini ukifika 2023 ile tairi likawa lisha expire, kwa sababu tairi lina muda wake wa kuexpire.
Kwa mujibu wa taasisi ya viwango, kuna adhabu gani kwa wale ambao wanakiuka nje ya kufanya warsha na mengine ambapo wakiwa wanakwenda kinyume, kuna hatua zozote?
Kwa hatua tunazozichukua kwa sasa hivi tunachukua kwamba yale maringi ambayo tunabaini yako nje ya ubora tunayachukua ofisini kwetu na tunaya control ili kuwaepusha watumiaji wasiwe na complain za mara kwa mara kwamba maringi yanayotumika yanayoingia ndani ya nchi yakiwa ni used tire yawe hayana ubora wa matumizi katika vyombo vyao.
Mnapoonekana taasisi ya viwango ZBS, wafanyabiashara kidogo wanaingia hofu. Una kauli yoyote kwa operesheni hii kwa wao?
Kauli yani hapa kiupande fulani wasiwe na wasiwasi kwamba kitu ambacho tunakifanya ni kutoa taaluma kwa wao na kuendelea kutoa taaluma, kwa sababu kila wanapoendelea mbele watu wanakuwa wanabadilisha wafanyakazi na vile vile wanakuwa kila mmoja anatafuta channel za kufanyia kazi. So wasiwe na wasiwasi kwamba tunachokifanya kwamba tunatoa taaluma kwao na tunawahamasisha wafuate miongozo ambayo inatakiwa na Taasisi ya Viwango Zanzibar.
Msiogope wanapita.